Ikiwa leo ni Disemba 26 mwaka 2024, karibu ni kupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Uhuru ukweli daima, Rais Dr. Samia agusia amani utendaji kazi, awataka Watanzania kutumia Christmas kuboresha utendaji kazi, kuimarisha uzalendo kwa taifa la Tanzania. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Shaka atoa agizo michango umiza kwa wananchi. Mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Shaka Hamdu Shaka, amewataka wenye viti wa vitongoji na vijiji waliochaguliwa hivi karibuni kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Biteko atangaza neema ya umeme kijiji cha Ijinga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Rais Samia apongezwa kwa utendaji uliotukuka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mji aliozaliwa Yesu wagubikwa na vita. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nikienda moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi, agizo la uchaguzi, viongozi wa dini wataja mambo ya kufanya kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, wakiangazia kasoro zilizoonekana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wataka taifa liombewe kuepuka machafuko, wakemea matukio ya utekaji. Rais Samia, Dr. Mpango watuma salamu za Christmas kwa wakisisitiza upendo, uzalendo na malezi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili hadi wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Ripoti uwezo wa Tanzania kumudu gharama umepungua. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Utitiri wa Wachina kila kona nchini ni fursa au janga? Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwananchi. Wafanyabiashara wauza soko la Kurasini kinyemela. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikikupeleka moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, Samia tuiombee nchi amani na uzalendo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Viongozi wa dini wataka amani, haki, uchaguzi mkuu, wasisitiza mikakati kukabiliana ubakaji na udumavu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Mpango ataka Watanzania kusaidia wasio na uwezo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Ujenzi ukarabati miundombinu ya usafirishaji waimarika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikikupeleka pia moja kwa moja katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Samia awatakia Wakristo Krismasi yenye upendo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Watu 21 wauawa Msumbiji. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Watoto 32 wazaliwa mkesha wa Christmas. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Viongozi CCM waeleza wanavyoridhishwa na kazi za Dr. Mwinyi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Na gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, ndilo linanitamatishia magazeti yangu ya leo. Nami ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV ili kupata habari zaidi.